Wahubiri wana nia njema ya kufikia watu, lakini tuko na mambo ya ushuru mwingi sana unaofika hata kwa kanisa, kiwango ya kwamba mtu akitaka aende kuweka mkutano pale kwa soko lazima atakata ushuru, atakata ushuru wa soko na pia atalipia NEMA. Sasa unaona tunalipia NEMA na watu wanapita na maspika wakipiga kelele, wakitangaza bidhaa, wengine wakitangaza mambo ya siasa, na hakuna mtu wa NEMA anaenda kuwauliza ushuru. Sasa wale wachungaji wa chini ambaye wana mwito lakini hawana uwezo wa kuweza kukata hizo leseni, inabidi ya kwamba hawawezi wakatoka kutekeleza mwito. Na niwakumbushe ya kwamba mtu mmoja huko nje ambaye ni jambazi anapookoka, hata serikali imepata utulivu na imekuwa na kazi iliyo rahisi. Injili hii inapunguza watu katika gereza, na ndio sababu tukiona kutoa ushuru kwa upande wa kanisa ili wahubiri wakapate kuwa na ule uhuru wa kuweza kuhubiri, italeta tofauti kubwa sana katika taifa hili. Na ningependa pia kuangazia upande wa hali ambayo taifa tunapitia. Nashukuru Mungu kwa matangazo tunasikia kwamba wanasiasa wetu wameunga His Excellency Raila Amolo Odinga mkono ya kwamba aweze kuchukua hicho kiti cha African Union. Na nimeona kutazama kwangu ni kwamba jambo hili limeleta wanasiasa wote pamoja, si wa opposition, si wa serikali, wote wamekuja pamoja wakakubaliana na wakaona hili ni jambo njema. Jinsi ninavyoomba ya kwamba mngekubaliana hata kwa mahitaji ya wana Kenya, ya kwamba vitu ambavyo vinatuhusu sisi kama Kenya, vile mnaacha siasa kando hivyo na mnakubaliana kwa hiyo, na mnaweza kubaliana ya kwamba jambo ambalo linahusu taifa, linahusu wana Kenya, kama wanasiasa mnaweza kubaliana, itakuwa jambo rahisi sana, kwa maana umoja unaleta nguvu. Tunaweza kuwa na utofauti wa mirengo ya kisiasa, na wakati siasa haijafika, mambo ya muhimu tukubaliane. Na vile navyoona kule kukubaliana ambako watu wamekubaliana kwa jambo la Mheshimiwa Raila, ni kama wote ni kwamba apate hicho kiti, licha ya ule utofauti wa siasa, lakini wanaona ni vyema apate hiyo kiti. Na pia licha ya utofauti wa siasa, tuone vile tunaweza kuungana, kuunganisha Wakenya na kuweza kutatua masuala nyeti ambayo yanasumbua sisi kama taifa.
Hallelujah. The devil is a liar. And any